Muslims, you Muslims.
Amongst who? Hey. Aha.
Hapa sijaona Kristo.
Endelea.
And will judge mankind, yani atahukumu binadamu justly by the law, by the law of the Quran.
And will judge. Aha. Aha. Justly. Of hey. Takbir.
Allahu Akbar.
Mwalimu wenu hii mwana kuimaliza hii hadithi. Angekuwa mwanamume anajiamini na makoti yake kavaa pale, akienda kanisani kokolo kokolo, peperu peperu, puka puka, kwa kwa.
Aliongopea.
Mbona akumaliza hii hadithi? Mtume anasema Isa atakuja miongoni mwetu Waislamu. He will judge mankind by the law of the Quran because the Bible doesn't have any law. Yesu anasema akupigae shavu hili mpe lingine, akuibiae mke mpe na kitanda, akuibiae simu mpe na chaja. Mafundisho gani haya? Kwa hiyo hivi ndio hadithi inavyokwenda. Kwa hiyo Isa mwalimu wenu ameprove mbele ya Wakristo wote ya kwamba Yesu ni Muislamu mwenzetu kwa mujibu wa hii hadithi, kwa sababu kaiamini na ameikubali. Angekuwa haiamini asingetoa ile hadithi kuthibitisha uwepo wa Yesu. Kwa kaitumia hii hadithi mwalimu wenu anakuambieni nyie kwamba jamani, mimi nakubaliana na Muhammad, Yesu ni Muislamu mwenzao, kwa hivyo Yesu ni Muislamu mwenzetu. Mimi niliposoma hapa nilimuuliza yule nikamwambia itoke andiko, atoe andiko Yesu anaposema mimi ni Kristo, I am Christ. Kashindwa, amenitolea Yohana 4:24. Asikizeni hiyo andiko alitoa mwalimu wenu. Namfundisha Biblia sasa.
Kitabu ni cha Yohana 4.
Soma hiyo. Alafu akasema njoo hapa batizwe. Nilipokuja hapa akajua nitahitaji maiki, akasema nenda kwenye mto kule nisubiri huko. Wewe wacha janja janja. Soma.
Mwalimu 4:24 inasema hivi.
Inasemaje? Ehe.
24 inasema Mungu.
Yohana 4:24.
Naam. Inasema hivi.
Ehe.
24 inasema Mungu ni roho.
Ehe. Ama 25.
Twende 20.
Hapo hapo nenda 25, sio mbali. Next verse.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi.
Yule mwanamke akamwambia Yesu, tulia sasa. Sikilizeni na kanimfundishe mwalimu wenu kwa nini alikimbia mbio kama risasi hapo. Msomaji, kuna kitu gani hapo?
Naam. Kuna mabano
Mabano ndani ya mabano kuna neno gani?
aitwaye Kristo liko ndani ya mabano,
Liko ndani ya nini? Neno Masihi.
liko nje.
Ina maana mabano bracket wameongeza, si yale ambayo yule mwanamke alisema. Ukisikia amesema aitwae, ina maana sio maneno yule mwanamke. Mwanamke alisema najua yuaja Masihi. Hii ndio maneno ya mwanamke. Na baada ya mwanamke kusema najua yuaja Masihi, ile neno aitwae Kristo iko ndani ya bracket, ni maneno wameongeza waandishi, si maneno ya mwanamke. Nilikufundisha juzi nikajua umeelewa Biblia. So Biblia kuna vitu nafaa uviepuke. Kuna maneno kayasema Yesu, kuna maneno amesema watu wengine. Yule mwanamke hajasema aitwae. Kama ingelikuwa mwanamke kasema yuaja Masihi, angesema hivi, najua yuaja Masihi ni Kristo. Ingeishia pale. Lakini kwa amesema aitwae, neno hili aitwae ni maneno ya waandishi wameongeza, na ndio maana wakakuwekea bracket. It means the word Christ hapa halipo. Neno lililoko ni Masihi. Na neno Masihi Waislamu tunakubali. Neno Masihi kwa Qur'ani imesema anaitwa Masihi Isa bin Maryam. Masihi manake ni anointed one, mtu aliyepakwa mafuta ili awe mtawala, awe mfalme, awe nabii au kuhani. Kwa Kiyunani ndio anaitwa Kristo, lakini katika lugha yake anaitwa Masihi. Kwa hiyo mwanamke alisema najua yuaja Masihi, sio Kristo. Neno Kristo hakuna, hamna popote kwenye Biblia. Matthew, Marko, Luka, Yohana, four Gospels of Jesus na maneno yaliyoongeza ndani yake. Hamna mahali Yesu kawahi kusema mimi ni Kristo. Hamna, haipo, haitopatikana mpaka kiama kinasimama. Nyinyi wa Kristo nyinyi mtaenda wapi? Kwa sababu Ukristo sio dini. 7:21 Mathayo, mtoza ushuru. Piga mwanaume 21.
7:21 inasema kwa wenye kuandika maandiko ya Biblia.
Inasemaje? Ndio.
27 inasema hivi.
21.
21 nishafika.
Ndio.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Nyinyi wa Kristo, mwalimu wenu katoa aya kwenye Qur'ani sura ya 3 aya 55 akithibitisha kwamba atakuwa 39, atakuwa Bwana kabisa. Ni kweli Qur'ani imesema atakuwa Bwana. Wanayemwita Bwana Bwana ni nyie. Ndio kila siku mnasema Bwana Yesu ndiyo kimbi. Kila siku nyinyi wa Kristo mnatupigia makelele mpaka tushopumua.
Bwana Yesu ndiye.
Soma andiko.
Inaendelea kusema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. Ndio. Asante. Aha. Ehe.
Wengi.
Subiri, Yesu anasema watakayeingia mbinguni katika ufalme wake Ni wale wanayefanya mapenzi ya baba yao. Ukisoma Mathayo 6:9 Yesu anasema nanyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimize, utupe leo riziki zetu. Ile andiko mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Hapa andiko Yesu anasema atakayeingia ufalme wake ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Sasa andiko linasema wanayefanya mapenzi ya Mungu wanafaa yafanyike duniani kama mbinguni. Twende mbinguni sasa. Mbinguni mapenzi ya Mungu malaika wanayafanyaje ili hawa tuone wanaingia wapi? Ufunuo Yohana 7:11. Mwanaume gonga vitu.
7:11 Ufunuo Yohana nishafika.
Piga. Nipo kwenye action.
Inasema hivi 7:11 inasema na malaika wote walioko walikuwa mbinguni wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi
Nini? Twende. Ndio. Malaika wote wako mbinguni. Mbinguni huko. Malaika wamesimama pande ya kiti chote cha enzi,
na za hao wazee na wa wale wenye uhai wanne,
na hao wazee wenye uhai wanne ni Taurati, Zaburi na Qur'ani. Endelea.
nao wakaanguka
Nao malaika, Yesu kasema wafanye mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani yawe kama mbinguni. Tunaangaza mbinguni wanatimizaje ili hao waende kwenye ufalme wa Yesu. Tunaambiwa malaika walifanya nini malaika mbinguni?
nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudia Mungu.
Hivyo ndivyo malaika wanafanya mbinguni. Na kama malaika wanafanya mbinguni hivi, duniani Yesu anasema yafanyike hivyo hivyo kama wanaofanya mbinguni. Nyewe Wakristo mnafanya hivyo kama nyewe amkai kwenye viti nyewe?
Subutu.
Utakuta Wakristo wamekaa namna kwenye viti. Oh Bwana, haleluya. Wapi? Yesu anasema nyinyi hamuingii. Ndio maana akasema tokeni siwajui. Ukristo sio dini ya Mungu na hamna mahali popote imesema Ukristo dini ya Mungu, hamna. Yesu mwenyewe hakuna mahali kasema mimi ni Kristo. Itapatikana Ukristo dini ya Mungu? Hakuna, haipo, itakuwepo. 15:18 wa Korintho wa kwanza. Na hapo waona inasemaje?
15, 18.
Na hapo
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo kama dacha wamepotea.
Hilo. Wakristo mna bahati. Wakristo silimuni, kuweni Waislamu, sio kwenu nafsi zenu, msidanganywe. Ukristo sio dini. Mimi nilisema kitabu cha Yohana 14:6 nilisema ndimi ni ulimi, nikaproof kwa andiko. Na kazi ya ndimi ni kusema. Nilitoa andiko Yeremia 23:31. Huyu mwalimu wenu kaja katoa porojo, katoa andiko gani? Kathibitisha wapi kwamba ndimi sio ulimi kwa mujibu wa andiko? Kaleta porojo za mdomo. Mimi sitaki porojo zako, peleka kanisani. Hapa ni maandiko. Ukiongea na Muislamu, si kwamba Muislamu utamwambia leo Yesu Mungu aseme ndio, kesho Yesu mwana wa Mungu aseme ndio, siku inayofuata Yesu mkate ndio, siku inayofuata Yesu mlango aseme ndio, siku inayofuata Yesu barabara ndio, siku inayofuata Yesu damu. Si hivyo. Ukisema kitu toa proof. Mimi nilisema ndimi ni ulimi kwa mujibu wa Yeremia 33:23-31. Mungu anasema ni juu ya manabii wanaotumia ndimi zao na kusema, na nikaproof nikasema kazi ya Yesu ni kufundisha, anayefundisha anasema. Kwa hivyo Yesu anafundisha njia ya Mwenyezi Mungu na njia ya Mungu ni Uislamu. Kama dini nyingine nitaitaka hapa. Nafikiri muda wangu umekwisha, dakika zangu 10 inshallah. Halafu kila siku naanza mimi, leo anza wewe.
Haya.
Leo basi ndata na yeye leo anza.
Mwalimu, dakika moja tu. Wakristo wapenzi, hapa tuko na mafundisho ambayo yanaendelea na pengine hujahusika katika mjadala wote hapa, pengine leo ndio siku yako ya kwanza ama haukuwa katika siku ambazo zimepita. Tuko na DVD hapa ambazo tunatembeza na ni za mjadala, ziko na mafundisho mengi sana. Kwa hivyo kama uko na shilingi yako 100, jinyakulie DVD moja na utabarikiwa. Uendeshe kazi ya Mungu kwa mali yako, utabarikiwa sana. Tuko na mwalimu hapa Evans atazunguka na hizi DVD. Nunua DVD, ni ya kusaidia wewe na wengine miaka inayokuja. Asanteni. Sasa sijui kama umeelewa nani anaanza swali la kwanza. Ni yeye ameogopa ama?
Haya, ngoja swali la kwanza tutauliza ustadhi mwenzangu amefika, Ustadhi Yariti. Njoo ulize swali.
Okay.
Hapa leo dini ya Mungu ni gani?
Dini ni gani?
Maana leo raha juu ya raha. Kabisa nataka mambo ilikuwa ilienda iliteremka, ilishuka.
Dini. Haya.
Dakika 3.
Dakika 3 kujenga swali, dakika 5.
Na una haki dakika 3 una haki kutambaa unavyotaka.
Haya.
Unaweza kutumia sekunde 10 kuuliza swali, dakika 2 na sekunde 50 unalamba maiki. Nafasi yetu tunakamua leo.
Na unapenda maiki wewe, muda wako ulikuisha bana. Dakika 3 kuuliza swali, 5 kujibu.
Nimewakomesha kweli. Hawana andiko. Swali.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nafikiri mimi nimefika kuchelewa, ila nasikia mada ni kuhusiana na dini. Ipi dini ya manabii au dini ya ukweli au dini ya haki? Nafikiri kwa yule ambaye amefuatilia mafundisho Mambo yote yamewekwa wazi, ila mimi nina uhakika hata kama sijamsikia, nina uhakika pasa alivyotetea kwamba dini yake ni Yesu, kwa sababu Ukristo sio dini. Hasa anang'ang'anizia dini yake iwe ni Yesu. Hasa leo hatuzungumzi mada kati ya Yesu na Uislamu gani dini ya Mungu. Swali ni je, kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Mfano Qur'ani inasemaje? 626 Qur'ani, twende vitu.
626 inasema hivi: baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Naam.
126 nishafika mwalimu wangu.
Na dini hii ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndiyo. Kwa hivyo Mungu anasema dini hii ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Mimi naomba swali yangu niweke tu katika staili ambayo utaeleweka vizuri. Mimi sitaki kujua hapa, oh, Yesu ndiyo njia, ukweli na uzima. Sote tunajua hiyo. Hiyo hatuna shida nayo. Tunachotaka kujua leo, Ukristo ulitoka wapi? Tupate andiko moja kwenye Biblia nzima. Usikimbilie oh Qur'ani, sijui ukakimbilia wapi. Toa andiko moja tu, Ukristo dini. Basi hivyo tu, ili tujue kumbe kweli dini. Sasa ndo baadaye tutafute kama ni ya Mungu ama ni ya nani. Kwanza tupate Ukristo dini, alafu narudi tena mimi mwenyewe nikuje nimtengeneze oh njia iliyonyoka sijui ya pumbavu, na kuja hapo kwa Daudi nikuonyeshe mambo ya shughuli hapo. Salamu alaykum.
Haya. Kumbe unajua, kwanza hiyo ya mpumbavu ndio naanza nayo. 12:15 Methali. Kumbe unajua hata ya mpumbavu imenyooka. Mpumbavu nitakuja nikunyoroshe. Sikia hiyo.
Inasema Methali
Inasemaje? 12 10 15.
12:15, naye inasema njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe.
Maliza. Inasemaje? Hey. Aha. Kumbe hata ya mpumbavu imefanyaje?
Imenyoka,
Naye amesoma Uislamu ni njia ilifanyaje?
imenyoka.
Iliyonyooka. Kunyooka si ya kweli na uzima. Wenda hata ya Segerea imenyooka, haijakawama, imekaa tu hivi. Sasa hivi akauliza swali kwa sababu hakuwa. Akaja akasema na akili yake, Yesu si dini. Hiyo ni akili yako na mdomo wako. Lakini kwa mujibu wa maandiko Yesu ni dini. Huyu akaja akasema kwa sababu anasema dini ni ulimi. Hebu nisaidie 10:7 Yohana. Yaani we huyu mtu wa elimu wapi wewe? Hebu soma hiyo.
10:7 Yohana.
Yohana.
Pumzi ya Mungu inasema, basi Yesu aliwaambia tena, amina amina waambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Hey. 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 Maliza. Hey. Na yeye amesema dini ni nini?
Ni ulimi
Na Yesu anasema mimi ndimi mlango wa nini?
wa kondoo.
Kwa hivyo yeye ni ulimi wa kondoo. Hawa watu wa wapi hawa? Soma 9.
Kuchanganyikiwa. 9 inasema, mimi ndimi mlango.
Hey. Tena anasema mimi ndimi nini?
Mlango.
Tena yeye ni ulimi, mlango. Hiyo ni elimu ya wapi hiyo?
Hiyo ni yake tu.
Alafu akaja akasema hivi, wacha nijibu hii swali kwanza nimalizane naye.
Naam.
Nisomee 14:6 Yohana. 6 Yohana.
14:6 kitabu cha Yohana.
Hey.
Pumzi ya Mungu inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Inasemaje? Hey. Yesu anasema yeye ni nini?
njia,
Kwa Kiarabu tukaona njia ni nini?
dini, dini
Kwa hivyo Yesu ni, wale wanafuata Yesu wanaitwaje?
wa Kristo ya kweli.
Ambaye ndio njia ya kweli. Hiyo si swali, tafuta swali lingine. Ndio hiyo kashi. Sasa naingia kwako. 62:2 Qur'an.
62
Hawa watu kwanza warudishwe shule ndio wakuje. Tuendelee. Uwe kwanza huyu. 62:2 Qur'an.
62:2 naye inasema hivi, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma,
Hey, Qur'an. Hey. Nani? Hey. Kumbe watu ambao wameletewa Muhammad hawajui nini?
hawajui kusoma.
Na ndio uamini ya kwamba hawajui kusoma. Amesoma Wakorintho wa kwanza 18 akasema wale waliolala katika Kristo wamepotea. Sasa wewe anzia 17.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa kwanza 15:17 inasemaje?
inasema 15:17, na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure.
Hey. Hey. Maliza. Kumbe kama Yesu hakufufuka, Wakristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Lakini akiwa amefufuka
Watakuwa wana uzima, hawajapotea.
hawajapotea. Soma 20 sasa.
20 inasema, lakini
Hey. Hey.
sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Maliza. Katika hey. Hey. Kumbe Yesu amefufuka, Wakristo hawajafanyaje?
Hawajapotea,
Kwa sababu hawajapotea wanapata nini?
uzima.
Uzima. Waliopotea ni akina nani? 19:71 Qur'an.
19
Jikoni. Ndio hiyo.
19 71.
71 Qurani. Qurani. Alafu akakuja kusema ati Masihi si Kristo. Unatakikana kwanza ujue lugha. Masihi ni lugha gani? Kristo ni lugha gani? Ndio ujue Masihi na Kristo jina moja. Hata amesema Kristo na ninakubali ni Masihi. Sasa unakataa nini? Unakataa Masihi, unakubali Masihi, unakataa Kristo. Sasa kuja urudie tena nikupe andiko. Soma hiyo.
Inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Hey. Eh. Eh. Aha.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa
Ulio. Kwa hivyo Waislamu wataenda wapi?
motoni.
Nichukulie Qur'ani tafsiri ya Mayunga hapo. Ukurasa wa 533. Waislamu wote jikoni kwa mujibu wa Muhammad. Sikia hiyo. 33.
533.
Ukurasa wake.
Inasema, anasema Mtume, wataletwa watu katika umma wangu
Inasemaje? Muhammad anasema wataletwa watu ambao wananifuata Muhammad siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama, na watuchukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni,
Wapi? Muhammad amesema watu wake wataenda wapi?
motoni.
Funika. Motoni Muhammad amewapeleka. Mwalimu wangu sasa.
Naam.
Sasa tunauliza Wakristo sasa wameahidiwa nini? Nisaidie 2:15 waraka wa kwanza wa Yohana.
2:15.
Dakika 5, angalia nimekata.
Aya.
Yaani huyo mtu ana shida gani? Ama nimwachie?
Mwalimu, naona hivi hawa watu sijui wako na shida gani.
Hey.
Mimi ndio mwenyekiti, naweka time. Sasa wanalalamika nini?
Na mimi nikikaa pale namngojea amalize, mimi nimetulia.
Amalize, wanalalamika nini? Hawa watu mpe hizo sekunde 30.
Kuja, rudi hapa dakika 5. Hata mimi natosha hiyo. Hey, chukua hiyo sekunde.
30 tumekupa bure tu.
Hey, hapa ni hoja, si dui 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 dui.
Unajua bwana mwenyekiti naye anacheza nafasi kama mwalimu. Unajua Waswahili wanasema akili ni nywele na unaona zake nyingi sana, ndio maana anakuwa na wasiwasi. Tulia hapo mwenyekiti, tutarudi kwako tukutengeneze kwanza. Mimi nimekuuliza swali hapa, mtoto akaanza kulalamika. Nikasema Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Nipatie andiko moja, Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna alichokitoa. Oh, dini iliyonyoka ni ya mpumbavu. Sikiliza, hata Daudi babake Yesu mpumbavu. Basi 27:11 kitabu cha Zaburi. Twende vitu mbio kwanza.
Zaburi
Alafu mtoto kaboronga sana, kuna vitu nataka nimfundishe leo, anyamaze kabisa. Alafu leo nimevaa kama wewe kidogo tu nikutengeneze. Nilikuwa nakuja kujificha ficha kwanza nikae kwenye meza ya maswali, kumbe ilikuwa debate. Leo ungekoma ya kukoma, sikuwa nataka kuvaa kanzu. Una bahati sana nimepata kuna debate inaendelea. Twende vitu.
21 ngapi mwalimu?
27:11.
27:11 inasema hivi, nishafika 11.
Inasemaje?
Inasema, ee Bwana, unifundishe njia yako
Eh Bwana. Daudi anamwambia, "Eh Bwana, unifundishe njia yako, na uniongoze mimi Daudi."
na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Kumbe njia ya Mwenyezi Mungu imefanyeje?
Imenyooka.
Lakini njia ya huyu ni ya upumbavu, anasema yake pia ya upumbavu imenyooka. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Tafuteni dini, acheni upumbavu nyie. Tafuteni dini, acheni upumbavu. Ndio maana tunawafundisheni hapa kila siku. Sio maneno yangu, 9:1 kitabu cha Mithali. Sio maneno yangu.
Methali 9:1.
Mambo ya wazi. Alafu unipigie 19:71 Qur'ani. Twende vitu mbio mbio.
9:1 inasema hivi, hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo za saba, amechinja nyama zake, amechanganya na divai yake, ameandalia meza yake pia.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Pali.
Inaendelea kusema amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana.
Safi. Palipo. Ndio.
Kila
Kila
aliye
aliye mjinga.
mjinga na
Ndio. Na ingie humo. Endelea.
aingie humu.
Safi.
Tena amwambie mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu.
Tena amwambie mtu ufanyeje? Ndio maana hao wanakula mkate wa Yesu kanisani, wanaitana wale watu wote walio wajinga, njooni kanisani mle mkate wa Yesu. Endelea.
Inaendelea kusema na ukanywe divai.
Safi. Naam. Na wanakunywa divai. Hawa walipoona Wakatoliki wanakunywa divai wakaanza kuacha, lakini mkate bado wanakula. Endelea.
Ukanywe divai niliyoichanganya.
Safi. Ndio.
Enyi wajinga, enyi wajinga, acheni ujinga.
Sasa Biblia inawaambia enyi wajinga. Ndio. Rasha, acha ujinga bwana. Unajua Uislamu dini ya haki, unakimbilia Ukristo kufanya nini? Acha ujinga. Ni Biblia hiyo nakwambia. Akasoma Qur'ani 19:71. Wao Waislamu wanakwenda motoni, soma 71 Qur'ani, ndio.
19:71 Inasema hivi, baada ya audhu billahi minashaitani rajim.
Hakuna andiko moja Ukristo dini, hata ufanyeje, hata ulazimishe.
Hakuna. Anasema oh, Qur'an imesema njia ni dini. Wapi Biblia imesema njia ni dini? Qur'an imesema njia ni dini ya Uislamu, sio dini yote. Njia ni dini ya Uislamu peke yake. Ukristo haitwi njia. Unaniangalia, sijakuvalisha kusuti ya Gikomba.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala hakuna yeyote katika nyinyi
Ndio. Ndio. Wala hakuna yeyote katika nyinyi.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Umeona Uislamu hapo?
Amna.
Sasa yeye anaongeza, oh, hawa ni Waislamu. Sikiliza, hawa ni kina nani? Enda 72.
72 nasema kisha tutawaokoa wale waumchao Mungu
Safi. Kisha Mungu siku ya kiyama anawaokoa wale wanamcha Mwenyezi Mungu.
na tutaacha madhalim humo.
Wamefanyeje?
Wamepiga magoti.
Sasa hapa duniani mnapiga magoti kanisani, huko motoni mnapiga magoti. Njoo ufute hiyo Wakristo nyie. Akasema oh, Wakristo hawajapotea, kama Yesu amefufuka Wakristo watakuwa hawajapotea. Akasoma 15:17 wa Korinto. Wewe anza 15:15.
Wakorintho ni wa kwanza.
Hasa nakufundisha Biblia inavyosomwa, haisomwi kibiblia Kikristo Kristo, inasomwa kimungu Mungu.
Inasema 15:15 inasema hivi 15:15
Taratibu. Ndio. Safi. Ye mwenyewe amekubali, anasema kama Yesu hajafufuka wao wamelala, wamepotea yani. Twende vitu 15:15.
inasema naam, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ndio. Naam. Dasha ameonekana kuwa ni shahidi wa uongo wa Mungu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu kuwa alimfufua Kristo
Endelea. Kwa maana, kwa sababu anasema kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo. Endelea.
ambaye hakumfufua.
Ambaye Mungu hajamfufua. Takbir.
Allahu Akbar.
Wakristo hapo andiko iko wazi. Endelea baba, dakika moja.
Inaendelea kusema ikiwa wafu hawafufuliwi,
Ndio. Ikiwa wafu wafufuliwi, maana
maana kama wafu hawafufuliwi,
kama babu yako alikufa hajafufuliwa, hakufanyeje?
Kristo naye hakufufuka.
Njoo wewe ufute hiyo. Salamu alaikum. Nafikiri dakika zangu moja zimekwisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza swali turudi.
Ni zamu ya Mkristo kuuliza swali, dakika 3.
Haya, mimi naomba nachukua dakika moja kuuliza swali. Zile mbili utaniongezea kwa zile tano, nitakuwa na saba za kutengeneza huyu mtoto huyu. Haya, swali yangu ni hii. Naomba andiko moja kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Naomba andiko hiyo na kutengeneza kijana, ngoja.
Aya, anauliza swali ya kitoto sana. Wapi Uislamu ni dini ya kweli, dini ya uzima? Zote hizo nakufundisha leo ili usiwahi kurudia swali kama hiyo ya kitoto tena mara nyingine nikiwa kwenye mkutano. Kwanza tunaanza na uzima. 8:24 Qur'ani. Twende vitu. Wewe unasikia hivi Qur'ani uzima unao. We bahatisha tu, yani Ukristo hapa upati popote. Yaani sasa unaona mtu muongo siku zote akishindwa na mada huwa anakimbilia vitu vingine. Anakuja anauliza wapi Uislamu ni dini ya uzima na ukweli, wakati sisi hapa tunatafuta kati ya Ukristo na Uislamu gani dini ya manabii. Ndio maswali yetu, sio kwamba kati ya Uislamu na Ukristo gani dini ya uzima. La, hatujauliza hiyo. Sisi tunauliza gani dini ya ukweli. Hasa ukishajua dini ya ukweli ndio unajua inakupa uzima, ndio unaifuata. Hasa wewe dini yako yenyewe ya uongo unataka kuipatia mlango wa nyuma ili uende usome andiko ya Yohana, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, ndio uweke viraka. Huwezi weka viraka katika nguo nyeupe hapa, watu wanaona kweli hapa hiyo kiraka. Ikiharibika unanunua nguo mpya. Twende vitu.
8:24 inasema hivi, enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu
Safi. Safi. Tunaambiwa sisi Waislamu tumuitikie Mwenyezi Mungu.
na mtume wake atapakuiteni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri wa dunia na akhera.
Safi. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Safi. Safi.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake, na jueni ya kuwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake, mara akafa, basi asiakhirishe kwa kutumaini uhai.
Safi. Ndio. Najueni ya kuwa Mwenyezi Mungu. Ehe. Safi. Safi. Ndio. Basi. Ehe. Asante.
Na jueni kwake yeye mtakusanywa, mlipo kwa kila mliolifanya.
Najueni kwake yeye Mwenyezi Mungu. Safi. Kwa hivyo hii ni uzima wa Mwenyezi Mungu anatupatia sisi kama Waislamu, ya kwamba hii dini ya Uislamu unatupatia uzima wa milele. Hii ni mambo ambayo yako wazi. Je, Uislamu una ukweli? 17:105 Qur'ani. Hata wewe uje uniambie wapi Ukristo una uzima na Ukristo una ukweli. Wallahi mimi nakuwa Mkristo. Nipate andiko moja, Ukristo una uzima, Ukristo una ukweli, mimi nakuwa Mkristo leo.
Inasema hivi, na kwa ajili ya kuleta haki,
Ndiyo. Na Uislamu una haki pia kwa ajili ya kuleta haki.
kuleta haki ulimwenguni, ndiyo tumeteremsha Qur'ani.
Ndiyo. Ndiyo tumeteremsha Qur'ani kufundisha Uislamu. Endelea.
Na kwa haki Qur'ani imeteremka.
Na kwa haki, na Qur'ani imeteremka kwa haki. Kwa hivyo hizi ni jambo ziko wazi. 3:19 Qur'ani.
3:19.
Ndiyo.
Na bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na bila shaka. Ndiyo. Ndiyo. Ni nini? Ni Uislamu. Ndio maana sisi tunajua Uislamu uko wazi. Ukristo ulitoka toka wapi? 11:25 Matendo ya Mitume. Twende vitu. 25 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Nishafika mwalimu, wacha kabisa nimpatie aone mwenyewe.
Inasemaje?
Inasema hivi 25 inasema,
Naam.
na inasema hivi,
Ehe. Kisha.
kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo. Safi.
Hata alipokwisha kumwona akamleta hadi Antiokia.
Ndiyo. Safi.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima Paulo pamoja na Barnaba.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi
Safi. Ndiyo. Na wanafunzi waliofundishwa wa kwanza.
waliitwa Wakristo kwanza Antiokia.
Ndiyo. Wapi? Kumbe mara ya kwanza wanafunzi wa Kristo wanapatikana ni Antiokia ambayo iko Turkey, ambayo ni Europe, haiko hata kwa Yesu, sehemu aliyozaliwa Yesu. Kwa nini naanza kule? Kwa sababu Paulo alikuwa anakuja kufundisha hivi. 26:9 kitabu cha Matendo. Twende vitu. 6. Fanya haraka wewe mtoto, tumpatie kazi kidogo.
29:6. Nishafika mwalimu. Inasema hivi 9 inasema itamu.
Ndiyo. Naam.
Inasema hivi, kweli kweli mimi Paulo mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Ehe. Kweli. Ndiyo. Safi. Naam. Ndiyo. Yaliyofanyeje? Na nani? Kumbe yeye alikuja kupinga Yesu. Alipoona Yesu Muislamu akakuja kuanzisha Ukristo Antiokia. Endelea na maandiko.
Inaendelea kusema, nami Paulo nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu, na mara nyingi katika masinagogi yote
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Endelea haraka haraka. Safi. Ndiyo. Ehe. Maliza. Mara nyingi ye Paulo katika sinagogi ambayo ni msikiti wa Kristo wote wanajua, alikuwa na waadhibu Waislamu ambao wanamfuata Bwana Yesu.
naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru.
Kufanyeje? Akawa anashurutisha Waislamu kukufuru. Waislamu walipokataa akaenda kwa Wakristo akawakufurisha. Kuja upinge hiyo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa sawa. Kuweka muda. Sasa uko na dakika 7 na sekunde 45. Kwa hivyo nikawa dakika 8 tu.
Haya, kwanza kitu ya kwanza nimeuliza swali kuanzia Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, andiko lipatikane. Uislamu ni dini ya kweli ya uzima. Imetolewa? Hajatoa. Kile sasa amekuja kulalamika, na kwa sababu amelalamika, sasa sikia vile nitamtibu. Sasa kwanza akaja akasema hivi, nyinyi Wakristo ni wajinga, na hakuna andiko limesema Wakristo ni wajinga. Imesema nyumba imejengwa wajinga waingie. Sasa hawa wajinga, mimi natoa andiko, Waislamu ni wajinga, Qur'ani 2:104. Hiyo ni ya kwanza. Alafu sikia mapito na kupitia sasa.
Qurani 2:104 inasema, Qurani 2:104 inasema, 2:104 inasema hivi.
104, piga fafanuzi yake chap chap. 104. Ehe. Inasemaje?
Mwalimu nimeipata. Inasema
Hapo imetaja akina nani?
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume, yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani
Teremka sasa. Maliza. Sisi Waislamu.
sisi ni wajinga, ni wajinga,
Kumbe Waislamu ni nani? Na nyumba imejengwa, wajinga wafanyeje?
waingie.
Kumbe Waislamu ndio nani?
Ndio wajinga wanaingia.
Mbona hiyo kusomea watu mtu akobia? Alafu akaja akasema hii dini ya Uislamu ni njia ya Mola wake iliyonyooka. Sasa mimi nauliza, hiyo njia iliyonyooka nani anakaa ndani? 7:16 Qur'an.
7:16 naye inasema hivi, Qur'ani 7:16 mwalimu inasema 7:16 nimeipata, inasema akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu, basi
Qur'ani inasemaje? 16. Inasemaje? Akasema
Iliyonyooka ili niwapoteze.
Maliza. Teremka na andiko.
Inasema kisha nitawafikia kwa mbele yao,
Shetani anasema katika hiyo njia iliyonyooka atakaa wapi?
kwa mbele yao na kwa nyuma yao, na kuumeni kulia kwao,
Kumbe shetani katika hiyo njia iliyonyooka amekaa wapi?
mbele, nyuma, kushoto, kulia,
Na wamekaa wapi? Hapo katikati.
katikati.
Ndio naona hawezi sikia. Ni bububu.
Kabisa.
Hamna kitu hawa. Akaja akasoma 15:15 akakata nusu. Wakorintho wa kwanza. Soma hiyo.
15:15.
Waislamu fundisheni kweli, wacheni kudanganya. Na hawa watu ndio wanasunguka wakiwapoteza Wakristo hawa. Na hii maandiko yao nusu nusu hapa. Soma hiyo.
Inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi,
Naam. Ikiwa kwa hivyo ikiwa Kristo hakufufuka, wafu nao hawafanyi nini?
hawafufuliwi,
Kwa hivyo Yesu akiwa amefufuka, wafu wanafanyaje? Na tumemsomea andiko, Yesu alifanyaje?
watafufuliwa. Alifufuka?
Kuna kitu hapo.
Hakuna.
Alafu na iko kofia yake hii.
Mdomo tu.
Sasa mimi sikia hoja. Hebu nipe 658 Qur'ani. Leta hoja kijana. Wacha matusi.
658.
Matusi itakusaidia.
Inasema 658.
Piga fafanuzi yake.
Naye inasema hivi 658, Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Inasemaje? Ndio. Uislamu mtupu. Kumbe Uislamu mtupu hawezi kusaidia mtu asiingie wapi?
Motoni
Sasa ile njia ambayo ni ya uzima ni gani?
ni Yesu Kristo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:2.
Aya inasema waraka wa kwanza wa Yohana 1:2
1:2 kukataa Yesu jikoni. Hakuna mjadala.
inasema waraka wa kwanza wa Yohana 1:2 inasema waraka wa kwanza wa Yohana mwalimu inasema na uzima inasema na uzima huo uliodhihirika
1:2 inasemaje? 1:2 inasemaje? Na uzima huo, soma vizuri. Na uzima udhihirika, nazi tumeuona, nazi twashuhudia,
ulidhihirika, nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima,
na tunawahubiria nyinyi huo uzima, ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba.
ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Kumbe uzima ulidhihirika wapi? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:25, soma. Kwa Qurani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo sio dini ya kweli na uzima, ni dini ya Muhammad tu alianzisha.
2:25
Alafu yeye anakuja anasema mada ya leo ilikuwa dini ya manabii. Nani alikwambia? Ilikuwa mada ilikuwa dini gani ya kweli na uzima?
na uzima
Hiyo ya manabii ni yako, weka mfukoni. Soma hiyo.
amekuja nayo. Inasema na hii ndio ahadi aliyotuahidia, yaani
Hii ndio ahadi aliyotuahidia. Rudia tena. Rudia tena. Maliza.
uzima wa milele,
Kumbe sisi tumeahidiwa nini?
uzima wa milele.
Soma. Yani hawa watu kulalamika sasa Shabani. Vipi wewe bwana? Tena nataka nikuachie.
Bado
Unalalamika nini? Usikae chini. Hiyo kiti inakuwa moto hiyo. Hiyo kota hiyo kiti inakuwa moto.
bado dakika 3.
Niko na dakika 2 bado. Galatia 3:29.
Galatia 3
Shindano ni chungu, kuvumilia ndio kupona. Tafadhali.
3:29.
Galatia
Naye pumzi ya Mungu inasema na kama
inasemaje? Ni nani?
ninyi ni wa Kristo, basi
Maliza. Atena kama nyinyi nani?
ni wa Kristo.
Rudia tena.
Na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Rudia tena. Wewe unasoma vibaya ni Waislamu. Ndio. Maliza. Sawa. Yaani hiyo ndio raha ya Ukristo. Hebu fanya hivi.
Hivyo hivyo tu. Pole pole.
Usinikodolee macho mimi sikukusulubisha mimi.
Pate raha duniani.
Kaa chini bwana.
Kiti kimechomeka mwalimu.
Yaani kaa tu chini.
Kinachoma.
Sasa hebu mwalimu wangu, hiyo dakika yangu moja ni namalizia hapo.
Naam. Ndio hiyo. Haya.
Unajua usigoge tena mtoto sana. Akilia namwambia ni hivyo. Na nafikiri ya kwamba niko na mafundisho mengine ambayo naendelea nayo. Ikifika masaa haya ukitaka sasa fanya aje?
Okay, Shabani.
Omba mada leo. Kama unataka kuanza ndio umalizie.
Nimekuwa tumefundisha.